Okay, mtazamaji, Bwana asifiwe. Leo imefika ni siku ingine ambaye ninaingia katika mitandao na ili nipate kuongea na wewe katika Safina TV Kenya ambaye ni katika YouTube na Facebook. Katika YouTube utaandika Safina TV Kenya na utaendelea kupata mahubiri yetu ya kila wakati unapoweka. Tena mahubiri yetu ni zaidi hata ya 500 ambaye iko pale katika YouTube Safina TV Kenya, na Mungu atakubariki sana. Hapo ndipo utapata mpaka ile testimony ya 16 hours heavenly journey. Hapo ndipo utapata yale mambo ninekuwa Mungu anekuwa akinitumia kwa kuweka mikono juu ya watu wanapata kupona. Na leo kama kipindi kia dakika kama 30 nitakuonesha mambo kadha wa kadha Mungu anetenda katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla ya hiyo ningetaka tuingie katika neno. Hebu kumbuka wito wangu mimi, ninaitwa wito mara nne. Ninaitwa kutia moyo, nikaitwa healing, kuweka mikono juu ya wapendwa na kupata uponyaji, na nikaitwa katika hali ya kunena, sikiza, kunena katika hali ya kufunguliwa wewe uliyefungwa. Na kumbuka, naweza kuambia mambo yao ilitendwa na nani? Mambo yao ilitendwa na Yesu Kristo, ikatendwa na mitume wake, na namba 2 manabii ambaye waliyekuwepo siku zile za zamani walitumika kwa njia ya kutamka yale inakuja kufanyika katika nchi na kutamka katika yale mambo yako kwa wakati huu. Kwa hivyo inaitwa mara nne: kutamkia maisha yako neno la Mungu. Namba 2, kutabiria kila hali ambaye inakutesa kuondoka. Namba 3, utendaji wa miujiza kwa njia ya kutamka word, I mean, inaitwa ku authority, mambo yale ambayo inakuwa ikikutesa. Na namba 3, namba 4, kutia moyo. Na kama mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaweza kupita katika vipindi zote kama healing, mambo kama hiyo, kama kutia moyo, mambo mengi katika Mungu anikuwa akinitumia. Na ndio nikakwambia pale mwisho kabisa nitakuonesha mambo ambayo Mungu anetenda, maana aneponya watu kwa njia ya kuponya walio na magonjwa, anenenea watu kulingana na wale wengine pia ambao wanakuwa na problem ya maisha yao katika kukosa watoto, vitu kama hiyo. Nikaona Mungu akiregeza spare part juu ya wale ambao wana spare part zao samiri, kazi kama hiyo. Lakini leo kwa dakika kidogo nataka kukuongelea juu ya kukutia moyo, dakika kama 10 ama 15, nikuonese jinsi Mungu anavyofanya kazi katika maisha yetu katika njia ya kutiwa moyo, nikiamini Mungu atakubariki sana. Na pale mwisho kabisa pia vile nitakuonesha watu kama 10 ambaye nilipowatumia ile card ya fundraising yetu ya tarehe 9 mwezi wa 7, vile walivyoniongeleza, na Mungu najua atakubariki sana. Ni kwa sababu sijakosa watu kadha wa kadha ambaye wanawezekana nami katika mkasi ya kufanya ya Mungu. Ni kwa sababu kazi ya Mungu tunapoifanya tunafanya ili Mungu atulipe. Na hata wewe katika pale YouTube unaweza kuunganika na sisi katika hii siku ambaye ni tarehe ambaye ni 10, I mean tarehe 9 mwezi wa 7. Ni kama wiki 3 zinakuja, na Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Nataka tuingie katika kutiwa moyo katika kitabu kile cha Yeremia, sura yake ni ya 29 verses 11. Nataka kukutia moyo nikiamini ya kwamba naamini ile mambo ambayo unayapitia, ijapokuwa we haujui, Mungu anayajua. Najua ukujuliza leo yale yote unapitia, yale mapito yote unakutana naye, yale mambo yote unajaribu kuuliza, ni kama Mungu ananyamaza. Mungu anasikia na anayajua. Hivyo ndivyo nimekuja kukutia moyo na nikikupatia neno la matumaini, nikikuambia kwamba ingali unakumbuka Mungu atatenda, na ingali mambo inaonekana mazito, Mungu atakuja kutenda katika jina la Yesu Kristo. Tunapatikana hapa Utawala opposite GSU, na hiyo kanisa lingine ambaye inakuwaga Sunday Liko pale panaitwa Eastern Bypass. Ukifika pale county, opposite ya county ni ile Afrosayari hoteli kubwa ambayo iko pale. Unanikuja unanitembelea hapo siku ya Thursday, I mean siku ya Sunday, na Mungu atakubariki. Wacha tuangalie neno la kutia moyo na Mungu atatubariki sana. Nayajua mawazo, maana nayajua mawazo ninayowawazia enyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa enyi tumaini siku zenyu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, nanyi mtaita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawaitikia. Bwana asifiwe. Nanyi mtanitafuta, hiyo ni 13, mtakaponitafuta kwa moyo wenyu wote. Sijui kama unaelewa hiyo siri ya mstari wa 13. Nanyi tafuta na kuniona, na mtapo nitafuta kwa mioyo yenyu yote. Nataka ushike maneno haya mawili. Ati nanyi mtanitafuta na kuniona. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na mtakaponitafuta kwa mioyo yenyu yote, mtakuwa mnaniona. Hebu nirudi pale nyuma kidogo, mtazamaji, na ili upate kubarikiwa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana. Mpendwa, nataka ushike hii. Kuna yale mawazo Mungu anayekuwazia na anasema Bwana. Hebu sikiza. Wakati mwingi, wakati mtu anaingia katika mambo mazito katika maisha haya ambayo tunayaishi ya mwili na damu, kuna wakati unaweza kufika kwa kipindi uone ni kama Mungu akujui, uone ni kama Mungu akufikirii, uone ni kama Mungu hatawahi fika katika maisha yako. Lakini andiko linatuambia, nami nayajua mawazo yale ninayowaazia watu yangu. Na Mungu anamalizia kusema, ninasema Bwana. Mpendwa, hebu nikuambie, hilo jambo uniombea kwa hiyo miaka yote ambayo unekuwa nayo, na hiyo jambo alijapata jibu yake, Mungu anakujulisha jioni ya leo, anayajua. Nataka ushike hii. Mungu anakujulisha anayajua. Na kama Mungu anayajua, mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Unaweza kuwa unafikiria hivi, naye Mungu anafikiria hivi. Kwa hivyo leo nataka utoke kwa vile unavyofikiria, uingie kwa vile Mungu anavyofikiria. Na upate kujua, kuunderstand, kuelewa ya kwamba vile maybe unaweza kuwa unafikiria sio hivyo ambavyo Mungu anavyofikiria wewe. Mtu aseme amina. Biblia inasema katika Waamuzi sura yake ni ya 6 na mstari wa 11, tuteremuke mpaka kule mstari wa 15. Naenda ninamuona mtu ambaye anaitwa Gideon. Gideon alifikiria kuisha, akafikiria yeye kuwa mdogo sana, akafikiria yeye anetupwa na Mungu, akafikiria yeye hakuna siku atamuona Mungu kwa maisha yake. Lakini Mungu alipomtokea katika Waamuzi 6 mstari wa 11 na kuendelea mpaka 15, alianza kumuita shujaa. Akaanza kumuita wewe ambaye uliopendwa, wewe ambaye ulio na nguvu, wewe utakayefanya mambo katika duniani yasangaze katika Israeli. Mpaka Gideoni anauliza malaika wa Bwana, yani anamuuliza Mungu, wewe Mungu, sio wewe uliyetutupa, na wewe ndiye uliyekuwa na Israeli miaka hiyo. Si wewe tuliosikia matendo yako makubwa ambaye uliyeyatenda katika mikono ya watumishi baba zetu waliyetangulia, alafu kaniita shujaa. Je, Nitawezaje kuokoa watu hawa na mimi najihisi kuwa mimi ndiye mdogo, na najihisi kuwa mimi ndio maskini, na najihisi kuwa mimi sina nguvu, na unaniita shujaa, Bwana? Mungu akamwambia, utaokoa Israeli, utapigana na maadui yako kama mtu mmoja unayepigana naye. Hiyo ni Waamuzi sura ya 6 na mstari wake wa 11 kuteremka kule 15 na kumalizia chapter hiyo yote. Unamuona Gideon vile Mungu alivyomkujia, ijapokuwa aliona Mungu amjui, ijapokuwa aliona Mungu amfikirii mawazo mema. Unaweza kuona vile Mungu alivyofika kwa Gideoni, vile alikuwa mwenye nguvu. Kwa maana hata ukienda Waamuzi 6, okay, Waamuzi 7 kuendelea, utaona vile aliokoa Israeli na mikono ya Wamidiani. Leo niko hapa kwa neno ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia. Mpendwa, Daudi aliona, Gideoni aliona kutupwa, Gideoni aliona kusauliwa, Gideoni aliona mtu asiye na nguvu, Gideoni aliona kutupwa. Lakini Mungu alipofika alimuonesha mawazo yake vile anavyomuwaza kuwa yeye, vile anamuona akiwa mgumu, akiwa mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho, vile anamuona akiwa na kushinda kukubwa ama succeed ni kubwa kwa maisha yake, na vile anavyomuona akiwa mwenye kufanya kazi katika Israeli. Mpendwa, siku ya leo nimekuja kukuletea ujumbe. Mungu anayajua yale anayekufikiria kesho. Mungu anayajua vile utakavyokuwa mwaka ujayo. Mungu anajua vile atakavyokuwa anakupikisa hatua katika maisha yako. Unaweza kuwa uko miaka 20 saa hii, unauliza maswali, mpaka lini Bwana haya? Mpaka lini Bwana vile navyopita? Mpaka lini Mungu katika nyumba hii? Mpaka lini mume wangu? Mpaka lini kwa mke, kwa watoto? Mpaka lini kwa kazi yangu? Mpaka lini kungoja kazi? Mpaka lini kungoja mtoto? Lakini hebu angalia mtazamaji, Biblia ikaniambia katika kitabu kia Jeremiah 29 verses 11, na maana nayajua mawazo ninayowawazia enyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Nataka uingie katika mawazo ya Bwana, ya kwamba mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Biblia inaendelea kusema wala si ya ubaya. Yaani wala si ya ubaya kama ule ubaya unayepitia ndani yake, kuwapa enyi tumaini siku zenyu za mwisho. Na waazia mawazo si ya ubaya, bali mawazo ninayowazia ni mawazo ya kuwapa enyi matumaini katika siku zenyu za mwisho. Mpendwa, huenda ikawa unekaa miaka hiyo yote, Mungu unekaa siku yoyote akikuwazia mawazo mema, ako na mawazo mazuri. Niko miaka 10 pastor nikigoja Bwana na kuwazia mawazo mema. Kumbuka hii hadithi ya Biblia ya Abrahamu. Abrahamu anaitwa katika Genesis sura ya 12, akaambiwa kuwa taifa kubwa. Hiyo ikakuja ika happen. Maana ukienda katika Genesis na kule 24 unamkuta Abrahamu akiwa mwenye baraka sana. Lakini hebu angalia mtazamaji. Hebu angalia mtazamaji. Hiyo ahadi ya kuambiwa na Mungu na utakuwa taifa kubwa sana, kwa sababu mtoto utakayemzaa atamiliki malango ya maadui wako, maadui, na kuwa mkubwa na kuzaa mataifa. Lakini Abraham, ile mawazo Mungu aliyemwazia akiwa na miaka 75, hiyo mawazo aliyowazia Abraham ilitimia akiwa na 100, akatumia miaka 25 ya kungojea mawazo ya Mungu kama jinsi alivyomwazia. Hebu nikwambie mtazamaji, haijalishi ile miaka utakaa, lakini kile kinachojalisha ni kwamba mawazo ya Mungu ambaye anayekuwazia yatatimia tu, ijapokuwa pingamizi, ijapokuwa kutakuwa na kungoja. Lakini hata naishi ya kwamba ni kama hakuna kungoja tena, maana neno hili linafika ili lilete covenant ya kile Mungu anaongea katika maisha yako. Mstari wake wa 12 Biblia ikasema, mstari wa 12 wa Yeremia 29, Mungu akasema ya kwamba nanyi mtamtafuta na kuniona, mtakwenda na kuniomba, nami nitawaitikia. Mtaondoka kwenda na kuomba, mtaenda kuniita, mtaenda kuniita na kuniomba, nami nitawaitikia. Ni wakati unefika, twende tukamuombe Mungu. Hata kama ulikuwa kwa maombi wiki iliyopita, sikatai, lakini hebu sikana na neno hili, mtakwenda na kunitafuta na kuniita, nami mtaniona. Mtazamaji, niko na imani kutoka saa hii kuna kitu Bwana anaenda kufanya na kukitenda katika maisha yako. Ni kwa sababu andiko linakuambia mtakwenda kuniita na kuniomba na kuniitia, nami nitawaitikia. Mtazamaji, haijalishi ile hali unapita ndani yake, kile kinayejalisha nikienda kukutia moyo sasa ni ya kwamba mpango wa Mungu haujapungua, makusudi ya Mungu haijapungua, yupo kwa sababu yako. Na mimi nashia kwamba yale unekuwa ukitafuta Mungu atakupa kwa jina la Yesu Kristo. Kile unekuwa ukitaka Mungu akutendee, Mungu anakwenda kukutendea, maana mawazo yake kwako ni mawazo mema na ni mawazo ya kufanikisha maisha yako in Jesus name. Mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Funga macho nikuombee. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, niko na imani neno hili la himizo limefanya kazi kwa mpendwa huyu mahali popote, awe ako nje ya Kenya, awe ako Kenya, awe ako mahali popote, kwa njia saa hii, wacha neno hili likawe pumzi ya kuokoa, kuhifadhi, kubariki, kupandiliza katika maisha ya mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa maana Mungu unetenda na unionekana in Jesus name. Mungu akubariki na akutendee mema unapoenda kubarikiwa katika na message hii na kukung'oa mahali popote ambaye shetani anakuseta in Jesus name. Kumbuka, mimi naitwa Apostle Mureithi, nikiamini ya kwamba kutoka saa hii lolote liliyepigana na wewe limeondoshwa. Kutoka saa hii ile delay imekaa katika maisha yako, Mungu anaiondoa. Na ili we ukipata vipindi zetu kila wakati ninapoziweka katika YouTube, iwe live, iwe ni kukuwekea katika YouTube ya Safina TV, na kuomba tafadhali hapo chini subscribe, comment na hata pia share na mtu mwingine message hii imutie moyo kwa jina la Yesu. Number 2, kuna sikiza tune ambaye ningetaka uweke kwa simu yako kwa sababu ya Bwana. Hebu isikie dakika moja. Ndio hiyo ambayo unatoka kuisikiza, inaeleza juu ya safari ya masaa 12 mbinguni, vile Mungu alivyonipeleka, na nimetoa kitabu, ndio hiki unaoneswa hapo chini. Kwa hivyo mpendwa, unapoenda pale kwa Sikiza, vinya, wenda pale kwa Sikiza, weka 529 74 96, weka kwa simu yako na Mungu atakubariki sana in Jesus name. Wiki iliyopita nilipoweka hii card ambayo unawekewa hapa chini, ningetaka uangalie Usikize message zile watu walinitumia katika upande wangu wa message yangu ya simu. Ehe, wacha nikutafutia tu dakika moja. Kuna mmoja aliniambia, "Daddy, tuko pamoja hiyo tarehe 9, hata tutajenga kanisa la Mungu." Bwana akubariki sana mtumishi wangu. Huyo ni mmoja ambaye anaitwa Kitheka. Mwingine ndiye huyu akaniambia, "Apostle, Bwana asifiwe, niniona kadi yako, Mungu akubariki, tutasikania hiyo siku ikifika." Oh my God. Mwingine ndiye huyu namuita Muthoni. Muthoni akaniambia, "Bwana asifiwe, mimi niko Nakuru, nashukuru kwa kuona hiyo kadi yako, na kama vile nilivyokuambia unikumbuzage mambo inaendelea, hata nami baba yangu nitatuma kitu kifanye kazi. Mungu akubariki." Kuna huyu brother wa kule kunaitwa UK, naye pia anaitwa Joseph Ng'ang'a. Joseph Ng'ang'a akaniambia, "Apostle, nimeona ile kadi yako uliyonitumia, na mimi hata mimi pia uniombee, kwa maana hata mimi nitatuma kitu. Bwana akubariki sana." Kuna huyu naye dada ambaye yuko Mombasa, naye amekuwa akitufuatilia sana katika YouTube, akaniambia, "Apostle, Bwana asifiwe, nimepata kuona kadi, nitakuwa mmoja wa kufanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana." Oh my God, kuna wengine wengi ambaye wananiongelesha hata kwa phone director. Mungu awabariki sana. Tarehe 9 mwezi wa 7 tunaendelea kukamilisha kazi ya Mungu pale Safina Glory Church pale Bypass. Naamini ya kwamba hata utakuwa mmoja. Fanya kitu. Kwa hiyo simu iko hapo chini yako sasa, na hiyo pia account, Mungu akikusaidia na Mungu atakubariki sana mpendwa. Mimi naamini ya kwamba tutaifanya kazi ya Mungu, na wewe pia ni support, nimalizie kazi ya Mungu, tubarikiwe pamoja. Kumbuka nilikuandikia andiko, nilikupatia andiko katika Hagai. Wacha nikusomee mistari hiyo, kisha baadaye nifunge kipindi, kwa maana already ninaweza kuombea. Oh, dakika moja, dakika moja mpendwa. Nilikuandikia, nilikwambia, wacha nikusomee mistari miwili. Hii inamaanisha ya kwamba wakati tunapomaliza nyumba ya Mungu, Mungu anatubariki na anapanua mipaka yetu. Hagai 1 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba pandeni milimani mkanikatie miti, pandeni milimani mkajikatie miti, mkanijengee nyumba yangu, mkanijengee nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Twende katika Hagai 2 na mstari wake ni wa 8. Hapo Mungu anasema atafurahia na atatukuzwa. Mstari wake ni wa 9 wa Hagai 2 mstari wa 9, nini anasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa sasa, baada ya nyumba ya Mungu kujengwa na Mungu kufurahia, kwa maana anauona utukufu, Mungu anasema na katika mahali hapa nitawapa amani. Sijui kama unaweza kutamani ukipewa amani na Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo wakati nyumba ya Mungu inamalizika, Mungu anapeanaga amani. Mpendwa, wacha Mungu akubariki tukiweka floor hii na tukimalizia nyumba ya Mungu in Jesus name. Mungu akubariki kwa jina, Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Shalom in Jesus name.